Kwa majina anaitwa Bwana Ahmed Kombo. Niseme kwamba kwanza nilishukuru jeshi la polisi kwa kazi kubwa ambayo wameweza kuifanya hii siku ya leo kuhusiana na wale vijana ambao walipanga mikakati ya kuweza kuandamana. Na niliwahakikishia Watanzania, niliwaambia Watanzania wasijitokeze. Nashukuru kwa kuniunga mkono. Watanzania wengi, vijana wenzangu na watu wazima kiujumla wameniunga mkono swala la kutoandamana. Huu mkakati mimi nina uhakika na muhisi bwana au bi dada Maria Sarungi amehusika katika kupanga, maana niliona jana alivyokuwa anahamasisha kwenye Twitter. Niseme tu kwamba nashukuru Watanzania hawakuweza kumuendekeza ama kumsikiliza. Na kijana mwenzangu naye nilimshauri, tafuta kazi ya kufanya. Angalia sasa anomkuta yuko huko anaanza kuhojiwa sasa kwa ile mambo ambayo aliyokuwa anayafanya. Niwaambie tu Watanzania kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan hana nia mbaya na taifa letu, bali ana nia njema na taifa letu. Tumeona hapa tulipo tumekuja katika mjadala wadau mbalimbali, vyombo vya habari na wadau manguli wa, yani nguli wa siasa, tumekuja kujadili kuhusu mambo hayo, ni namna gani Tanzania inakwenda, na tumeona wameweza kumpongeza Mheshimiwa Rais. Huyo Lema mwenyewe naona kaweza kusimama pale, amepongeza, naweza nikazungumza kwa amepongeza, Lema amepongeza na Zitto amepongeza. Kwa hiyo niwaambie kwa wale watu ambao wanakuwa na fikra mgando, fikra ambazo sio zenyewe, niwaambie tu kwamba hawa viongozi wa siasa msiwafate. Mkiwafata viongozi wa siasa watakuja kuwaponza. Leo hii tumekaa kwenye meza moja, tumecheka wote. Nyinyi huko mnaanza kutengeneza kitu kinachoitwa chuki, mnanitukana mimi pasipokuwa na sababu. Niwaambie Watanzania, bandari haijauzwa. Acheni kupotoshwa. Au wao baadhi ya watu wanaowapotosha tulikuwa nao leo kwenye hichi kikao, tulikuwa nao na wao wenyewe wanakiri, na tulichokuja kukiona kwamba wanatumia ile nafasi ya kuona baadhi ya Watanzania uelewa wa sheria umekuwa ni mdogo, na wao wanatumia hatua hiyo ya kuweza kukandamiza. Niseme kwamba Watanzania tumuunge rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkono, tuiunge serikali yetu mkono, tufanye kazi na vijana waliotia nia kuandamana. Nashukuru hawakuweza kufanikiwa na hawatokuja kufanikiwa. Niliwapa wazo na ushauri, kama wanataka kuandamana kwenda sehemu nyingine ambapo sio Ikulu, wanaweza wakafikiriwa na wakapewa nafasi ya kuweza kuandamana. Ila kuandamana kwenda Ikulu, kuna mtu mmoja alisema, kwani Ikulu ni wapi? Ikulu si sehemu kama sehemu nyingine? Sawa, ni sehemu kama sehemu nyingine, lakini ile ni sehemu nyeti. Hatuwezi kuruhusu kila mtu akaenda pale. Nashukuru hawajaandamana, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Na Maria Sarungi, Mange Kimambi, suna kampeni zenu hizo zote mmefeli. Na ndugu yangu Mbowe, naendelea kusisitiza tena, hatutaki ubaguzi. Wote wa Tanzania, Tanganyika ilishakaa huko, Unguja ilishakaa huko. Wote sisi ni Watanzania, lengo ni kujenga nchi moja, hatutaki ubaguzi. Niwaombe na viongozi wa dini, nimuombe na mamangu Tibaijuka, kama nitakosea aniwie radhi, ila nimuombe asiingie kichwa kichwa. Ninamshauri mamangu Tibaijuka asiingie kichwa kichwa, na baadhi ya viongozi wa dini ambao mnaenda kuwamezesha sumu wa Tanzania, mnaenda kuwamezesha sumu waumini wenu, tafadhalini sana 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 sana. Mamangu Tibaijuka, hatutaki kuzungumza yako. Yapo mengi mamangu ambao uliyafanya katika kipindi chako, uliyafanya mema, uliyafanya mabaya. Hatutaki utuingizie chokochoko. Mimi ni mkazi wa Kigamboni, tunajua nini Kigamboni kilichokuwa kinataka kutokea, na wewe ulikuwa front line, ila hatutaki kufikia huko. Tunachokisema, hatutaki kujazwa matango pori wa Tanzania, tunahitaji taifa lenye maendeleo. Naomba niishie hapa.